Tulieleza mambo mbalimbali ambayo yako katika mpango wa usafi mkoa wa Dar es Salaam. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunasafisha, lakini pili tunahakikisha kwamba takataka zinazolewa kwa wakati, lakini zinasafirishwa, zinateketezwa, lakini pia kuboresha mandhari yenyewe kwa maana ya kupanda miti, kuwa na Dar es Salaam ya kijani, kuwa na garden, lakini pia kuweka urembo wowote ambao utabadili mandhari ya jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa tuko katika component nyingine ya safisha pendezesha Dar es Salaam, ambayo hii tunaanza na hapa airport, barabara zote kubwa ambazo zinatakiwa kupendezeshwa, tumeanza kuweka vyuma na minyororo, kusafisha hizi garden za katikati ya barabara na kupiga rangi vyuma vyote kwa bendera ya taifa, ambalo kesho kutwa tuna maadhimisho ya sherehe za uhuru ya miaka 60. Kwa hiyo kampeni yetu imekuja katika miaka 60 tukitafakari, tukiangalia maendeleo tuliyoyapata na mambo mengi ambayo tumeyapata Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaingia katika miaka 60 na mawazo chanya ya kuifanya Dar es Salaam ipendeze, kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Kwa hiyo kama mlivyoshuhudia kwamba vijana wanaendelea na tumewagawa katika wilaya zote katika barabara hizi kubwa. Kwa mfano hapa kutoka airport mpaka unafika Ikulu, zote zitapendezeshwa. Ukienda Ali Hassan Mwinyi kazi zinafanyika mpaka Moroko, na tutaunganisha na hata ile barabara tuliyoizindua juzi ya Mwenge Moroko, na yenyewe TANROADS waangalie namna ambavyo garden itajengwa kama barabara zingine, lakini pia tutaweka tutapaka rangi na kuweka vyuma ili iendane iungane na ile inayoelekea Lugalo. Ukienda chuo kikuu pale nani Mlimani City tayari kuna kazi zinaendelea kufanyika na maeneo mengi ya mjini. Kwa hiyo watu wasishangae, na nitoe wito kwa nyumba na taasisi ambazo ziko katika muonekano wa moja kwa moja katika barabara zetu. Nilitamka kwamba jamani, kumefika wakati tupige rangi nyumba zetu. Kwa hiyo ndo nilikuwa namaanisha kama sisi wenyewe tunapiga rangi hivi, na watu pia wanatakiwa wapige nyumba zao rangi, wakiwemo National Housing na ambao wana majumba mengi nao wapige rangi. Lakini nitoe wito kwa Watanzania, tunaweka hivi vyuma leo na minyororo na kupendezesha, kutengeneza garden mbalimbali. Ni waombe kwa kweli, na ni marufuku, nisingependa kuona watu wanang'oa tena vyuma, wanang'oa minyororo. Kwa kweli tutachukua hatua kali, tubadilike. Kwa nini mtu unatembea barabarani unatafuta chuma unaking'oa? Ule sio ustaarabu. Kwa hiyo tutunze, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Nizitake halmashauri zote kuendelea kutunza hizi barabara, kuendelea kutunza hivi vyuma, kuendelea kufanyia usafi. Lakini lingine ni kwamba wakandarasi wote waliopewa kazi ya kuondoa uchafu waondoe kwa haraka, takataka zizolewe kwa haraka. Lakini pia wananchi wote sasa tuendelee kushiriki usafi. Unaanza na wewe katika kaya yako, katika mtaa wako, lakini kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, wote tunatoka kufanya usafi wa pamoja. Kwa hiyo leo tumeanza kampeni rasmi ya kipengele cha kupendezesha. Tunapendezesha barabara zetu. Mnaona mabango miaka 60, kwa hiyo mnaona namna ambavyo tumejipanga maeneo mbalimbali, tunaendelea kupendezesha. Na niwaombe na shirika la nyumba na watu wengine mpendezeshe nyumba zenu, mpige rangi, na hasa kwenye maeneo ambayo ndo yenye muonekano watu wote wanakopita katika barabara kuu, basi majengo yetu tuyapige rangi.